Joy.
Joy.
Asanteni sana watu wa bunge ya Jacaranda. Mimi ni mmoja wenu hapa. Nimekuwa nyumbani kwa shughuli za dharura na nimemaliza nyumbani shughuli, nikasema nirudi Nairobi, na nimerudi tupambane, Na msimamo ni ile ile tu, one
Na nywele zote.
Hapo ndio tuko, hapo ndio tuko Nuru.
term kawaida. Mimi kama Nuru Okanga, kwanza before niingie kwa mada, nataka nishukuru my senior counsel Honorable Babu Owino, incoming governor wa 2027 in this county ya Nairobi, ambaye ameniongoza kwa kesi yangu ambayo imenisumbua kwa mwaka mzima mpaka tukaangusha mende kwa kabati.
Na nywele zote, nywele zote na kichwa. Kabisa. Kabisa. Ah, walai.
Mende tumepigwa sweru zimeanguka chini zote. Leo mimi sio mfungwa, leo mimi ni mwana Kenya ambaye naweza tembea mahali popote, kwa sababu huko nyuma ningeenda airport ni travel nje wangenizuia, lakini sasa niko huru kupitia kwa Honorable Babu Owino na masenior counsel wale amekuwa nao 14. Na mimi nataka nishukuru hao masenior counsel 14 na pia nishukuru Babu Owino kwa kuongoza hiyo team ku make sure mende nimeangusha.
Yaani ulikuwa na maloya 14.
Na pia mimi nilikuwa na maloya 14.
Hey.
Ukiongoza Babu akiwa hapo 15.
Ile sasa uko na ngapi?
Na pia nataka Mr. Speaker nishukuru yule mama ambaye amekalia ama ambaye alikuwa na kesi yangu. Ni jambo ngumu sana mwanamke kuamua na hii serikali ya Kasongo ya kwamba Nuru Okanga hana mashtakiwa, aende nyumbani afanye shughuli zake. Na mimi kama Nuru Okanga haimaanishi venye nimefunguliwa hivyo nimekuwa huru ati sitaongea. Nitaongea kwa sababu mimi niko Kenya. Naogopa nini? Kwani kuna mtu ananibebea makende mimi? Mimi nitaongea na naongea kwa niaba ya Wakenya. Mimi siongei kwa niaba ya individual. Wale wanaongea kwa niaba ya individual, mtu mmoja pia watakuja waongee. But mimi kama Nuru Okanga, Mr. Speaker, nimeassure hata pale kotini ya kwamba nitazidi kuwa mwanaharakati kupigania hii demokrasi yetu ya Kenya na kupigania Wakenya. Mahali kuna kitu mbaya nitasema ni mbaya. Mahali kuna kitu mzuri nitasema ni kitu mzuri. Thank you, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, nimeona vijana wamechanganyikiwa, na vijana mpunguze bangi. Hii sarakasi mnafanya hapa yote ni ya kuvuta bangi. Na Ruto alisema ya kwamba akikutana na mtu ambaye anauza anakunywa madawa za kulevya anashika na nyonga. Kuja hapa Jacaranda, nyonga hizi vijana zinatumia madawa za kulevya. Kwa sababu nasema hivyo, Mr. Speaker, my reason ni hii. Mr. Speaker, kijana mzima mwenye ako na akili anaamuka asubuhi ana support Oburu. Uko na akili gani wewe?
Hapo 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 hapo.
Wewe uko na akili gani?
Miaka 9.
Sisi ODM iko mara mbili. Kuna ODM ya wazee imejitenga inaongozwa na Oburu na wazee wenzake, na kuna ODM ya Winnie Odinga, Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Nuru Okanga. Tuko saidi. Sasa Mr. Speaker, tunataka tuweke mpaka tuone kijana kama atapiga mzee angushe chini. Mr. Speaker, ile timu ambayo imeunda ODM ya wazee ndio imechangia Raila Odinga akaliza election ya hii nchi, wakina Junet. Pressure kwa Raila mpaka wamefanya Raila amekufa mapema. Tena anawekea huyu mzee pressure. Mzee hata kuongea hawezi ongea mzuri. Yaani anainua mkono huko nyuma, inua mkono. Sisi tumesema kama vijana ya kwamba hii nchi hatutaendelea kuongozwa na wazee. Enough is enough. Na election ambayo inakuja, majority kwa bunge watakuwa vijana, watakuwa vijana tupu, kwa sababu nyinyi vijana saa hii mnakula pesa. Kumbuka hiyo pesa inachangia mtoto wako hajasoma. Hiyo pesa yenye unapewa 200 dada yako nyumbani Hajaenda shule kwa sababu 200, 150, 1000. Vijana, pesa ikikuja tukule, lakini kura pigia kijana mwenzako. Wacha wazee wakuwe advisor kwa serikali yetu ambayo inakuja. Oburu ni mzuri sana na anajiita doctor. Wewe Daktari Oburu, kaa chini kuwa advisor wa vijana. Ukiona mzee anapinga kijana, ana future na kijana. Wewe umeenda country bus, umekuta gari ingine haina hata mtu mmoja, na gari ingine imebakisha mtu mmoja ianze safari ya kwenda Western. Utapanda gani? Utapanda yenye haina moja? Akili yako ni mbovu. Mimi nitapanda hii yenye imebakisha mtu mmoja ili nifike nyumbani mapema. Mr. Speaker, ni summarize. Nataka ni summarize, Mr. Speaker. Nimeona mtu wa DCP amekuwa hapa. Ameongea mzuri sana. Na mambo yako ni mzuri sana, ndugu yangu. Enda usome katiba, utuambie mtu akishaimpeachiwa atasimama kiti gani hii Kenya.
Hapo hapo hapo.
Enda uambie Gachagua akuwa advisor wa watu nyuma. Si kupiga content ati anasimama president.
Sana sana advice kuku, advice.
Asimame kwa nyumba yake. Sheria yetu ya Kenya inasema waziwazi, mtu kishaimpeachiwa huwezi simama kitu yoyote. Wakati Sonko aliimpeachiwa hii Nairobi, umeona Sonko akisimama kitu yoyote mahali? Rigathi Gachagua angojee miaka 10 akuja tupatane na yeye kama Babu Owino ameshaongoza na watu wengine.
Bwana Spika, niko na swali.
Mr. Speaker,
Niko na swali.
Order.
Niko na swali.
Order. Haya, thank you. I think kuna swali tatu. Nataka nichukue yote ndio ujibu once, eh? Nitakupea time. So tuache tuanze na Luke.
Unasema
Order nani hapa mnapiga kelele sana.
Bwana Nur, nakuheshimu sana. Unasema kwamba Rigathi Gachagua hawezi simama kwa sababu amefail chapter 6 of the Constitution on integrity. Babu Owino alishoot mtu kwa club. Pia yeye ana fail chapter 6 of the Constitution.
Haya, ngoja ngoja.
Mr. Speaker, wacha nimjibu ndio ingine ikuje. Mr. Speaker, kuna watu wengi wameua watu hii Kenya. Hata kuna watu wengine wamechomea watoto kwa kanisa 2007. Sasa hivi wanatuongoza hapa. Kuna mtu mwingine kule Bungoma alipiga mtu risasi akakufa. Kuna mwingine huko Mombasa amekufa. Kuna mwingine ameuliwa, Mluhya mwenzetu Jirongo ameuliwa, amezikwa. Babu Owino, kama uko na evidence alipiga mtu risasi, koti iko open. Enda ushtaki Babu Owino kwa judiciary, watakusaidia. Sisi hatuna evidence. Wewe mwenye uko na evidence, enda low court ama uende high court, watakusaidia. Hapa hakuna court yenye unaleta mashtaka ya Babu hapa.
Order. Order, order. Order.
Sawa sawa. Sawa. Order. Haya, okay, sawa. Kwanza tunashukuru Nuru amerudi, ametoka kwa ile shida alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa yeye na president. So kwa sababu president hakuwa na mashahidi, sasa hiyo kesi yake imeisha hivyo. Ya pili sasa, ile kitu imefanya nimesimama pale ni kuambie na itoke kwa roho yako. Najua we ni political activist. Kuna ukianza, kuna kitu umeongea hapo na lakini naona imetouch watu wengi sana hapa na ni kitu mbaya, nafaa tu withdraw tu kama uta withdraw, kwa sababu unajua mdomo yako inaweza kufunga ama inaweza kujenga. Ile kitu umeongea ya kwamba mambo ya bangi, ati vijana wa hapa hawachi mambo ya bangi na ni machokora na Ruto akuja shike watu. Unaona? Ngoja.
Unajua hii ni parliament. Hii ni parliament. Na parliament lazima mtu aongee maneno yake, si ndio? Na watu kama hao si wako? Na wameongea, lakini watu wana.